Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time, karibu sana kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa ambazo hivi sasa zinatoa ofa kwa dada. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Tunatambua kikosi cha Yanga hivi sasa kipo kule Accra, Ghana, tayari kimetua kwa ajili ya mchezo dhidi ya Medeama, mchezo wa klabu bingwa Afrika watatu, ambapo Dar es Salaam Young Africans mchezo wa muhimu sana kwa upande wao. Lakini tukiona kikosi cha msimu huu cha Dar es Salaam Young Africans 2023-24 kikiwa tofauti na kikosi ambacho kimeipa Yanga mataji kuanzia ya ndani, nikimaanisha Azam Sports Federation Cup, Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ngao ya hisani na hata kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ni tofauti kidogo na kikosi hiki ambacho sasa hivi cha mwalimu Gamondi. Yani ikimaanisha kikosi cha Nabi kimekuwa na tofauti kidogo na cha mwalimu Gamondi. Nabi kikosi ambacho kilimpa mafanikio kilikuwa na baadhi ya wachezaji wazuri, lakini Gamondi pia na maingizo mapya ambayo mazuri pia zaidi. Lakini watu wajiuliza, wachezaji ambao waliipa Yanga mafanikio baadhi mbona tuwaoni na bado na viwango au viwango vyao vimeshuka? Sasa hilo swali ndio kitu ambacho pia anajiuliza Shafii Dauda kupitia peji yake ya Instagram. Nikaona niwashe mic pia niweze kukusomea ambacho amekiandika, lakini pia unipe maoni yako hapa tukidiscuss kwa pamoja. Shafii Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Dauda_TZ, yani Shafii Dauda_TZ ameandika back to 2022 2023. Kikosi kilichoshinda ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2022-2023, ubavu wa kulia alikuwa Mali ya Kibwana Shomari, na baada kadhaa alikuwa mbavu ya kushoto Faridi Musa, alipewa pia ubavu wa kushoto au winga kulingana na namna Nabi alivyoamka. Kwa Sure Boy yeye pale kati alianza kujenga utawala wake na Dr. Khalid Aucho. Kikosi kilichotoa ubingwa wa FA hivyo hivyo, na hata kikosi kilichofikisha Yanga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wafia timu walikuwa ni hawa. Nimewataja hawa kwa sababu walikuwa wanapata nafasi ili iwe rahisi kujadili kuelewana. 2023-2024 benchi linaongozwa na Gamondi ambaye amekuja na usajili kwenye baadhi ya nafasi. Vijana hawa pichani kazi yao imekuwa ni kufanya mazoezi na timu na kusafiri ili kukamilisha idadi ya wachezaji wanaosafiri na timu. Baadhi yao hawaoni hata wakikaa benchi, baadhi wanakaa benchi na kupewa dakika chache inapobidi. Swali la kujiuliza hapa, viwango vimeshuka, wameridhika au mfumo umewakataa kwa namna maingizo mapya na daraja la juu wamezidiwa na hao wachezaji wapya ambao wameingia? Hapa hakuna mlango wa lawama, kwa namna anapokuja bora zaidi yako unatakiwa kujiboresha ili kuweza kuleta ushindani. Tulitazame na kulichambua kwa upande huo pia ili tuweze kupata mwafaka. Nini kimewaweka kwenye mbao kwa muda mrefu? Shafii Dauda akiwa anauliza hivyo kwa baadhi ya wachezaji ambao pichani amemweka Sure Boy, tunamuona pia pale Kibwana Shomari na Faridi Musa ambao wengi wamekuwa wakijiuliza Faridi Musa yeye yuko wapi? Mbona hatumuoni kwenye kikosi, hatumuoni hata katika benchi pale. Faridi Musa ameenda wapi? Kwa upande wa Kibwana tunatambua shughuli yake ni ngumu sana. Upande ambao anacheza Kibwana tunamuona Kwasi Yao ambaye amekuwa akifanya vizuri. Sure Boy tumeona kwa upande wa viungo amekuwa akiingia dakika chache sana baadhi ya mechi na mechi, lakini mechi nyingi hatujamuona Sure Boy akiwa anacheza. Kila mtu ana maoni yake kwa kile ambacho anakiona, hichi ambacho amekiandika Shafii Dauda. Maoni mengi sana ambayo yameandikwa kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa upande wako wewe unaona ni shida iko wapi? Wachezaji wameshuka viwango hawa ambao waliipa Yanga mafanikio msimu wa 2022-2023, au wachezaji ambao wamekuja ni bora zaidi hawawezi kukompiti nao? Maoni yako ni ya msingi sana, niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international ambazo sasa hivi zinatoa ofa kwa dada. Saluni ya kike inapatikana Mikwambe pale, leo hii inatoa ofa babu kubwa, wala usiogope vioo.
Ipo Mikwambe Maliasili Kigamboni. Kama unatoka feri unapanda gari za Mkuranga au Tuangoma, unashuka kituo kinaitwa Mikwambe Maliasili. Mkono wa kulia tuna jengo limeandikwa J&R Mtita Unisex Saloon. Ndipo hapo hapo zinapopatikana saluni zetu bomba kabisa. Fungua vioo, fika pale, fanya huduma kwa bei nafuu, wala usiogope vioo. Tuna bodrei kwa shilingi 3000, tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, lakini mbali na hapo simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram ili uweze kujionea wateja wanavyopendeza, wahudumu wetu ambao wana taaluma nzuri kabisa katika masuala ya urembo. Mbali na hapo, jionee mazingira na ubora wa saluni zetu na vifaa bora ambavyo vinatumika. J&R Mtita Unisex Saloon, fahari yetu ni kuona mteja akipendeza, njoo tukuhudumie. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.